Kwani ni nini kitakuwa kimemkuta msanii Dulla Makabila? Tunakumbuka kwamba moja ya ishu ambayo ipo katika mambo yake ya mahusiano ya kimapenzi ni lile la kuachana na mke wake ambaye walifunga naye ndoa mwaka huu. Sasa toka Dulla na Zailisa kutangaza kuachana kwao, yani kila mtu akaendelea na maisha yake, hatukujua Dulla Makabila anatoka na nani wala Zai anatoka na nani mpaka siku ya leo ambayo Dulla Makabila amekuja mtandaoni kuonesha maumivu na kulia kidai ya kwamba anapitia vitu vigumu sana kwenye upande wa mapenzi. Dulla Makabila ambaye ameonyesha kusikitika na kueleza hisia zake zilivyoumizwa na mtu ambaye anaamini alimpenda sana na kukiri ya kwamba hatokaja mpende tena mwanamke mwingine wala kuyapa nafasi mapenzi kabisa kabisa. Ninavyoongea na wewe, Dulla yuko huko mkoani Lindi, mahali ambako kuna ziara ya Rais Samia na wao walienda kwa ajili ya show. Alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao pia wanaperform kwenye hizo show, lakini pamoja na hayo aliandika mtandaoni na kuonesha kwamba ameumizwa na hatokaa muamini tena mtoto wa kike. Mtandaoni Dulla ameandika hivi, amesema mtu yeyote atakayekuja kunisikia nasema anampenda mwanamke yeyote, basi mtu huyo kama nipo naye karibu, yani uso kwa uso, basi naruhusu nipige hata kofi, sababu nimegundua wanawake sio watu wa kuamini hata kidogo. Haijalishi atakuaminisha kiasi gani. Nafikiri muda niliobaki nao ni bora nikautumia kupambania maisha yangu na kuhakikisha na kuwa na hela zaidi ya hapa, ila sidhani kama ni sahihi kuwekeza tena hisia zangu kwa mwanamke yeyote yule. Tena huenda ikawa nilichelewa kuligundua hili, ila sasa nimeelewa, na sio kama nimeamua hivi kwa hasira, hapana, ila ni kwa sababu kwenye maisha yangu alibakia mwanamke mmoja tu wa kumwamini, mwanamke ambaye niliamini atakuwa kwa ajili yangu tu na sio mtu mwingine. Hata kama tutapitia situation yoyote ambayo itampush kufanya kitu tofauti, niliamini hawezi kuniumiza na hatokuja kuweza, ila kama yeye kaweza basi hakuna ambaye atashindwa, maana yeye ndo alikuwa mwisho kumwamini katika maisha yangu. Nimeumizwa, nimeumizwa, niseme nimeumia sana. Hii sio kiki wala trending za mitandaoni, ni maisha halisi kiukweli. Napitia kipindi kigumu sana. Nakumbuka Hasani Mwakinyo aliwahi kuniambia mapenzi kwake ameapa 5%, tena hata hizo 5 bado anaziona ni nyingi, ila naamini sasa hata akinipigia simu tutakuwa tunaongea lugha moja. Moyo wangu nahisi unawaka moto, naumia sana. Sitaki tena mapenzi wala mahusiano, sitaki, sitaki, sitaki tena. Huyo ni Dulla Makabila ambaye ameandika kwa urefu sana na kufanya watu maarufu mbalimbali wakaja ku comment. Mmoja wapo alikuwa ni Gigi, akamwambia move on, wewe sikupi pole, haki ya Mungu na kutafuta ulipo na kuchamba. Hasa kwani yeye kakuumiza? Mimi rafiki yako sijawahi, acha kujitia nuksi. Wewe si mrogaji wewe. Haya, mroge, achana naye, move on Dulla, hii iwe ya mwisho, unampa kichwa tu afu ni wa kawaida na kuomba. Wolper alikuja akasema maskini shoga yangu umenidhalilisha sana, kwani nilikuwa sipatikani, hebu ngoja nikupigie somo, sikuelewi kabisa, ila pole mzee mwenzangu, haki tena nimecheka, pole na kupigia. Batuli akaja akasema bado hujasema, hatuna pole za bure. Linux akasema mbona mambo yanaongeleka jamani. Lakini pia Kayumba akaja akasema hii choice yako ya ngoma ni pole ndugu yangu, pamoja na wengine. Nimeona pia Stan Bakora amekuja akaandika waraka mwingine na yeye akimwambia, yani kama akimuhusia, akimsema Dulla Makabila kupitia hiki ambacho amekipitia. Kwenye line ya simu niko na Dulla sasa hivi hapa akiwa njiani kutokea Mtwara wakienda Lindi, mahali ambapo kule kuna ziara ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na wao kama wasanii wamekuwa ni sehemu ya kuburudisha katika ziara hizo. Sijui nini kimemkuta. Eti Dulla, nini kimetokea ndugu yangu?
Ile ndugu yangu, nafikiri kuna haja ya kujua na nakuheshimu sana, lakini ili kakaangu tungeliacha tu, kwa sababu unajisikia mtu
Ndio.
Mtu
tuko sawa.
Okay.
ameonyeshwa vizuri.
Lakini wewe si upo kwenye show Ruangwa, kwenye ziara ya mama?
Sio Ruangwa, toka mama alivyoanza niko naye mpaka sasa hivi tumetoka Ruangwa kwa waziri mkuu, nimeshaimba sasa hivi niko njiani naelekea hapa Lindi, mama yuko njiani anakuja.
Ndio mwanangu, umekuja kodi zako sikia.
Sehemu akiwa anaenda tunatangulia kwanza sisi.
Okay. Sasa hili jambo limekutokea huko huko ukiwa huko ama lilikuwa tokea mwanzo huko huko da?
Hili jambo ni jana jana kakaangu, jana, lakini nafikiri nikipata muda mzuri tutaongea, lakini si vizuri.
Ndio kupasua asubuhi kwa chai.
Yaani napitia kipindi kigumu, ingawa kwa mara Ya juu hivi inaonekana niko sawa, lakini mimi mwenyewe ndo najua ni kiasi gani na feel kwenye akili yangu.
Na ni huyu huyu mke wako ama ni mtu mwingine tena?
Mimi siwezi kuzungumzia chochote, ndio maana nasema yaani vitu vingine alivyoongea. Nakuomba ndugu yangu, nakuomba kwa hili tuliache.
Sawa basi, mimi na imani nitakutafuta baadaye ukiwa umetulia ili tuweze kuzungumza vizuri zaidi.
Poa poa mwanangu. Bora.
Pole pole.